Haya ni mambo yetu yanayotuhusu sisi wenyewe, mambo yetu yanayohusu uchumi wetu, yanayohusu maisha yetu. Nimesikia waliotangulia kuongea wanasema kuna tashwishi, watu hawaelewi faida, lakini kama mmemsikiliza afisa mifugo alivyosoma hiyo taarifa, amedokeza baadhi ya faida. Kimsingi faida ya hili zoezi ni mimi naziweka katika makundi haya. Moja ni usalama, lakini la pili ni uchumi. Uchumi wetu, yani Serengeti ukija, kitu cha kwanza unachokiona na watu wengi wanachokitegemea ni ufugaji, si ndio? Lakini hatujafuga kwa tija. Hatujafuga kwa tija. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulipofika tulikutana tukakubaliana mambo fulani kuhusu uchumi wetu. Tuliongea mambo ya mazao, tukaongea na mambo ya mifugo. Kidogo sana umeshagusa mambo ya mazao. Watu wanaona pilipili zinalimwa humu na nini na nini. Lakini mifugo tulikuwa hatujaingia. Ndugu zangu, tunatakiwa kuzalisha, kufuga kibiashara. Ukisoma taarifa za dunia na taarifa za bara la Afrika, sisi ndio wa pili kwa mifugo, kwa ng'ombe, kiacha Ethiopia. Lakini hebu jiulize, je, tunafanya biashara ya mifugo nje ya nchi yetu? Na kama hatufanyi ni kwa nini? Moja ya sababu ndio hii tunayoenda kutatua. Tunamshukuru sana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekubali hili zoezi lifanyike. Lilikuwepo huko nyuma linasuasua na nini na nini, lakini amekuja ameelekeza, imewekwa sheria, umesikia sheria imesomwa, kwa hiyo linafanywa kisheria sasa, kwamba tunatakiwa hii mifugo tunayofuga hapa iuzwe Ulaya, nyama ziuzwe Ulaya, ziuzwe Uarabuni, ziuzwe Amerika, hizi tunazofuga hapa. Sasa hivi hatuwezi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa traceability. Yaani wale watu wenye mahera huko duniani hawawezi kula kitu ambacho hawajui kimetoka wapi. Kwa hiyo ni lazima tufanye hivyo. Lakini sababu nyingine ndio hiyo ya ulinzi, ya usalama, kwamba mnyama akipotea, mkienda mahakamani mnabishana, huyu anasema huyu ni ng'ombe ni wangu na wewe unasema ni wako. Sasa ni nini kinakusaidia useme ni wako? Ni registration, kumwandikisha. Watakapoandikishwa, wakiwekewa hereni hapa, wanawekwa kwenye mfumo. Kwa hiyo wanatambulika nchi nzima. Tukimkuta Shinyanga tunajua huyu ni ng'ombe wa Mairo wa Burunga, wilaya ya Serengeti, mkoa wa Mara. Tukimkuta Kenya hivyo hivyo. Na kwa hiyo tunakuwa tumeongeza thamani ya wanyama tunaowafuga. Lakini tunapowaona wale hawa ng'ombe wetu, ni bado tunafuga wale ng'ombe wa kufuga miaka 6 ili ukapate 200,000. Sasa hiyo hatuwezi kuendelea hivyo. Kwa hiyo tunakwenda sasa kubadilisha na tulete system ya kuimprove kuimprove kizazi hiki ili tupate ng'ombe wanaokuwa haraka, wanaokuwa na nyama nyingi kwa muda mrefu. Ukienda sokoni kwa muda mfupi baada ya ng'ombe kuzaliwa unapata hela ya kutosha. Kwa hiyo kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme nikukaribishe